Mwalimu Tweve kwa elimu yako uliyotupa, na Waswahili wanasema elimu haina mwisho, na Mhashamu Askofu Mkuu aliliona hilo, ndio maana akaamua kupanga hii semina ili tuweze kujifunza. Hadi profesa wa moyo kama kina Profesa Janabi bado wanaenda kujifunza zaidi na kuchimba zaidi. Na mtaalamu wa elimu kutoka Marekani John Dewey anasema education is a lifelong living process. Wale wataalamu wa education wanajua. Kwa hiyo haina mwisho, mwisho labda ukifa. Kwa hiyo tunakushukuru haya yote, tumejifunza mengi kutoka kwako na imani tutayatumia ili tuweze kuishi kwa harmony. Nilimsikia siku moja Balozi Humphrey Polepole anasema muda mwingine ukijua bosi wako yuko hivi, umchukulie vivyo hivyo ili muishi kwa amani. Hata kama kiongozi vizuri, lakini ana madhaifu kama hayo ambayo unaweza kumchukulia. Bosi mwingine usipomsalimia shikamoo anachukia kiasi kwamba anaweza kukuhamishia kijijini. Kwa hiyo Polepole akawa anatoa ushauri kwamba ukifika asubuhi msalimie bosi shikamoo. Hajakaa sawa sasa, wakati break mpige shikamoo ya pili. Hajatulia akipata lunch mpige shikamoo ya tatu. Saa 9 unatoka sasa, bosi asalimie familia, shikamoo, tuonana kesho. Bosi anafurahi na kazi anachapa. Umeona eh? Kwa hiyo hayo leo unaongea nikakumbuka hilo, nasi na imani tutayatumia katika kuendeleza utume wetu ili walau basi watu wamjue Kristo, waweze kumuishi, ndio utukufu wenyewe, hamna kipya.